Habari za saizi. Tunamshukuru Mungu kwanza tumeweza kufika leo hapa na leo tuna mechi yetu dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo kilichotufanya tuwahi kuja hapa, tuna jambo moja ambalo ni kwetu sio jambo kubwa sana, ni jambo dogo. Tulitamani liwe kubwa lakini tumelifanya kwa udogo kwa muda mfupi. Jambo lenyewe ni kwamba Dilunga alikuwa mchezaji wetu, alikuwa anachezea timu yetu, akawa amepata injury akiwa kwenye timu yetu, na tunajua kwamba manake hiyo injury asingeipata sasa hivi angekuwa anaitumikia klabu yetu. Kwa hiyo amepata injury na amekuwa nje kwa muda mrefu, lakini sisi kama mashabiki tumeona tusiwe mbali na yeye, kwamba tumuoneshe kwa kidogo ambacho sisi tunacho, tunathamini mchango wake mkubwa ambao ameonyesha kwenye klabu yetu kwa muda wote ambao amechezea Simba. Kwa hiyo sisi tunataka tumwambie kwamba tunampa pole kwa injury aliyokuwa ameipata na tunathamini kile ambacho amekifanya kwa Simba. Sione kwamba labda mashabiki wamemtenga au tuko nyuma na yeye, lakini sisi tuko pamoja na yeye na tunaumia pamoja na yeye na tunakumbuka makubwa ambayo amefanya kwenye klabu yetu, na tunatamani angeendelea kucheza na sasa hivi angekuwepo, manake tungekuwa katika mafanikio makubwa sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo nia kubwa ya kuwepo hapa ni kumuonesha tu kwamba sisi wana Simba mashabiki bado tunampenda na tunahitaji aendelee kuwepo kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tuna kidogo ambacho tumekiandaa kwa ajili yake na hicho ndio kilichotuleta hapa, tunataka tumkabidhi.
Yes, kabla hatujaenda kwenye kukifahamu kwa kidogo ni kipi, pengine wana Simba, wapenzi wa soka, mashabiki wa Dilunga pia wangetamani kufahamu ni mashabiki tu ama kuna nani nyuma ya pazia ambaye amelisimamia hili jambo?
Nafikiri mashabiki ndio wenye timu yao, na sisi ndo tunaona mchango, na sisi ndo tunafurahi timu inapofanya vizuri, na sisi ndo tunaumia timu inapofanya vibaya. Kwa hiyo hata mchezaji wetu anapoumia, sisi ndo tunajua mchango wa ule mchezaji ni nini. Hiki kitu kimeandaliwa, ni wazo ambalo limetoka kwangu. Na nafikiri tushai kufanya huko nyuma, sio kwa mchezaji wa Simba peke yake au kwa wachezaji wa Simba tushafanya vitu hivi, lakini pia tushafanya kwa mchezaji wa Polisi Tanzania, tushai kufanya kwake. Yaani mchezaji ambaye sio wa Simba lakini tushai kufanya jambo hilo. Ni kwamba tunathamini kazi wanayofanya. Sisi ni mashabiki, tunapenda furaha. Tunapenda kile ambacho wao wanakifanya uwanjani. Kwa hiyo hiki kitu kimeandaliwa na sisi mashabiki wenyewe na tumekifanya wenyewe kwa mapenzi yetu. Mwenye 200 yake ametoa na tumeweza kupata kiasi kidogo ambacho tunaweza tukamkabidhi Dilunga.
Agi, kuna wachezaji wengi sana wanapata injury cause mpira wa miguu bwana ni injury. Kwa nini Dilunga? Hata yeye mwenyewe atawezekana akawa anajiuliza kwa nini yeye na sio mchezaji mwingine.
Nafikiri vitu hivi kwa sisi wana Simba tunavifanya mara nyingi. Hata mchezaji yote, sio tu injury, hata akipata matatizo ya msiba na mambo mengine huwa tunafanya vitu kama hivi. So kwa Dilunga, kwanza ni mchezaji ambaye ameitumikia Simba kwa muda mrefu na pia ameitumikia Simba kwa mafanikio makubwa sana. Lakini kupata kwake injury ndio kumefanya leo asicheze mpira au kufanya leo sisi hatumuoni tena akiichezea Simba au akiwepo uwanjani anacheza. Kwa hiyo tunataka kumkumbuka Dilunga kwamba sisi wana Simba tunakumbuka mchango wake, amefanya vitu vikubwa sio tu kwa Dilunga, na ndio maana nimekwambia tumefanya pia kwa mchezaji mwingine ambaye hata sio mchezaji wa Simba. Tunafanya hivi vitu kwa sababu sisi mashabiki tunapenda furaha na wale tunajua hii ndio kazi yao. So wanapoumia na sisi tunaonesha mchango wetu mdogo kwamba kile wanachofanya uwanjani tunakithamini, na wanapopata matatizo pia tunawathamini. Dilunga ni hicho ambacho tumeiandaa kwa muda wa wiki moja tu. Nafikiri tungefanya kwa muda mrefu tungepata kiasi kikubwa cha pesa, lakini hapa tuna shilingi 900,000 ambazo tumeanza Jumatatu tu na leo ni Jumapili. Kwa hiyo ni kwa muda mfupi na mashabiki hao wameweza kuandaa ni magrupu ya mpira, lakini wachache waliokuwepo wameweza kuchangia, na sisi tunakupatia ni kidogo sana, sio kikubwa, lakini tunaomba upokee hiki hapa na tunathamini mchango wako. Tunajua vitu ambavyo umefanya vikubwa kwenye klabu yetu. Usijisikie kwamba tumekutenga, tuko pamoja na wewe na tunajua mchango wako mkubwa ambao umefanya.
Asante sana.
Yes, Bwana Hassan Dilunga akiwa anapokea
Sogeni kwa huko.
Hivyo ndivyo Hassan Dilunga.
mtee wake.
Mtazamaji wetu, kama unavyoona ikiwa Simba Agnes wanapenda kumuita Aggy Simba amesema kiasi hicho anachokabidhiwa Hassan Dilunga ni shilingi 900,000 ambapo kimechangwa na baadhi tu ya mashabiki wa Simba katika magrupu yao ya Simba. Watu wamejitolea na hiyo inatokana na kujitoa kwake Hassan Dilunga katika timu yake.